Kuna hii video ambayo inaonyesha wanakwaya kutoka nchi ya Korea ya Kusini wakiwa wanaimba mbele ya Mheshimiwa Rais wa nchini Kenya, Ruto, na wanaimba wimbo wa Zabron Singers, waimbaji kutoka Tanzania, wimbo ambao unaitwa Mkono wa Bwana.
Uliwavusha
Watoa tumani.
watumishi wako umewapa yote aombayo.
Ikiwa umependeza uamualo na kulikinga, hakika wewe ni Mungu
Kwa vyote.
Unatawala duniani vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele. Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Chini hata juu, watu unawainua, sifa na
Inawezekana umeshashuhudia video mara kadhaa za waimbaji kutoka nje, especially China, wakiwa wanaimba nyimbo za Kiswahili ama hata mataifa mengine pia ambayo labda sio ya Afrika na wala hawazungumzi kabisa lugha ya Kiswahili, wakiwa wanapendezwa na hizi nyimbo za Kiswahili na kuziimba pia. So imagine hawa ni wanakwaya wa nchini Korea ya Kusini. Wameweza kujifunza wimbo huu wa Mkono wa Bwana wa kwao Zabron Singers na wameweza kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais Ruto vizuri kabisa. You can imagine ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana huku mtandaoni. Hii ni video ambayo imechukuliwa huko South Korea wakati ambapo Mheshimiwa Rais Ruto alivyokwenda kwa ajili ya ziara ya kikazi kwenye nchi ya Korea ya Kusini. So mtandaoni watu wengi sana wamependa. Nilikuwa napitia pia comments kwenye baadhi ya page ambazo zimeshare video hii. Nitapita kwenye page ya SPM Buzz. Hii ni page ya media kutoka nchini Kenya. Kuna watu wengi sana wamepita hapa kwenye sehemu ya comments kureact kutokana na hii video ambayo imepostiwa. Nitasoma comments chache sana. Mwingine ameandika hata mimi wazungu watajumuika kuniimbia siku moja, na kwa hayo yote nitampa Mwenyezi Mungu heshima yake maalum. Huyu mwingine kaandika, kwani walisomea Kiswahili wapi ama ni cramming button? Mwingine kaandika, how our president is getting this king and cozy treatments leaves me wondering what's the catch. Juu sio bure bure bwana. Mwingine kaandika, huku hawakwenda na Eddie Butita. Mwingine kaandika, amewatoa wapi hawa wanakwaya jamani? Mwingine ameandika, hawa wameshanunua Kiswahili, nini imebaki? Mwingine ameandika, wanajua wanaimba nini au wamecram tu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye comments hapa wakireact kutokana na hii video ambayo inaonyesha wanakwaya hawa wa Korea ya Kusini wakiwa wanaimba wimbo wa Mkono wa Bwana wa kwao Zabron Singers kutoka hapa nyumbani Tanzania. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine.